Hongera tunazielekeza kwenda kwa wananchi Young Africans, walishinda mechi muhimu sana nyumbani na kufikisha alama 8, si ndio? Na wamekaa nafasi ya pili kwenye kundi lao. Kwa matokeo hayo, Young Africans ameshaungana na Ahli kuingia moja kwa moja katika hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, hata kabla ya mchezo baina yao hawa weekends hii pale Egypt, ambayo mshindi ama sare itatoa picha ya nani ambaye ataongoza kundi, kwa maana ya kumaliza wa kwanza. Na faida ya kumaliza wa kwanza kwenye hatua ya robo fainali, unaanzia ugenini na unamaliza nyumbani. Kikanuni, Yanga haihitaji tena kitu chochote katika mchezo wa mwisho dhidi ya Al Ahly zaidi ya kama watashinda, wanakuwa washindi wa kwanza wa kundi na wananufaika kwenda kuanzia ugenini katika hatua ya robo fainali. Kanuni zina wabebaje Yanga kwa wale ambao wanatusikiliza? Mchezo wa kwanza wa CR Belouizdad alishinda bao 3-0, si ndio ndugu zangu eh? Na mchezo wa pili Yanga ameshinda bao 4-0. Hii ina maana kwamba katika head to head kuwa Yanga amemzidi Belouizdad, si ndio?
Yes.
Kwa faida ya goli moja. Na ndio maana Belouizdad walikuwa wanapambana sana kupata walau goli moja kwenye mchezo ule, walikuwa wanajua thamani ya bao moja ambalo wangelipata dhidi ya Young Africans. Lakini tayari wana alama 8 na hizi ni alama ambazo Belouizdad atazifikisha kama akishinda mchezo wake wa mwisho dhidi ya Medeama, si ndio ndugu zangu eh?
Yeah.
Lakini hata afunge magoli mangapi, 90-1, hawezi kuwa juu ya Yanga. Na hivi ndivyo ambavyo utaratibu unavyombeba Yanga kwenda katika hatua ya robo fainali. Wanasema ukikutana na mtu legelege, we mbonde, piga hadi muweke kibogoyo kabisa. Sio kwa maana nyingine, kwa maana ya dakika 90 ndani ya kiwanja upambane ili upate matokeo zaidi. Na hii Young Africans ameifanyia kazi sana ndugu zangu.
Kazi yake ameifanya kwenye mechi yake ya juzi hapa ambayo alicheza na CR Belouizdad. Nadhani hakuna mtu ambaye hakuwa anamfikiria Yanga kushinda, ila ilikuwa ni kwamba anashindaje. Nadhani ya pale ndo ambapo surprise ilipokuwa, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaona namna ambavyo hizi timu kumekuwa na ugumu kwenye kupata ushindi ule ambao ni mkubwa, na ukiangalia mpaka first half inaisha, Yanga alikuwa anaongoza bao 1-0 automatic.
Na anashinda ngapi?
Baada ya hapo ndo mtu akawa anapiga mahesabu kwamba huenda mechi pengine inaweza ikamalizika na Yanga akashinda hata 2 au 3, lakini baada ya magoli mawili ya haraka haraka kipindi cha pili ikawezekana sasa kwamba yanaweza akafika hata 4 na au 5, na ndicho ambacho kilichotokea. Hizi kanuni huwa zina faida na hasara zake. Faida ya head to head ndio hiyo Yanga sasa hivi anachekelea, ila hasara yake ni kwa CR Belouizdad. In short, hakuna kitu ambacho hakina hasara au faida, kwa sababu ingekuwa ni magoli ya kufunga na kufungwa ndio yanaanza kuangaliwa kwenye vigezo, nadhani sasa hivi Yanga angekuwa anajadili kupata sare au asifungwe mabao mengi, wakati huo pia akimuombea njaa CR Belouizdad ambaye ana hasi 2. Kwa hiyo Yanga amefanya kazi yake vizuri, ameimaliza, na ni kazi ambayo ni mwendelezo tu, unaweza ukasema hivyo. Msimu jana Simba alifuzu kabla ya mechi yake ya mwisho dhidi ya Raja Casablanca. Anamfunga Horoya mabao 7-0. Simba anaenda kucheza amerelax, amesha qualify hatua ya robo finali. Utofauti wake ni kwamba msimu huu kuna option ya timu mbili kupeleka hatua ya robo finali. Kwa hiyo Yanga ameshamaliza kazi yake miongoni mwa makundi ambayo yalitazamwa kuwa makundi magumu, makundi ambayo wote wanaoshiriki ni mabingwa walipotoka, kwa maana Medeama, Young Africans, Ahly pamoja na CR Belouizdad. Kwa hiyo kazi yake ameimaliza mapema, hakutaka kuweka pressure kwenye dakika za jioni.
Okay. Utaratibu wa draw hupangwa kwenye michezo ya robo finali, na kwa mujibu wa ripoti ambayo nayo itachezeshwa mwezi March, kwa maana mwezi wa tatu katikati hapa, ili kujua sasa kila timu inacheza na nani na kwa kufuata yafuatayo, maana ya vile vigezo ambavyo mara nyingi tumekuwa tunavizungumzia hapa.
Timu za kundi moja haziwezi kukutana, si ndio?
Yeah.
Timu zote mshindi wa pili kwenye kundi zitaanzia nyumbani. Timu mshindi wa kwanza zitakutana na timu mshindi wa pili. Kila timu itapangiwa mpinzani mmoja kati ya watatu waliopo. Na ukitizama kwa mfano kama sasa hivi ikiisha hivi, si ndio? Maanake wapinzani ambao Young Africans huenda akakutana nao kama akimaliza nafasi ya pili ni Masandawana, Mamelodi Sundowns, Petro Atletico de Luanda ya Angola, ASEC Mimosas ya Ivory Coast.
Ya de Luanda
Sawa.
imeisha. Namna nyingine.
Hii itategemeana sasa matokeo yao ya mchezo wa mwisho itakuwaje, kwa sababu mchezo wa mwisho wao hawa Ahli wanacheza na Yanga, lakini pia TP Mazembe ana uwezekano pia wa kumaliza wa kwanza kama ikitokea amepata ushindi katika mchezo wa mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo hawa ni sehemu ya wapinzani ambao mwananchi huenda akakutana nao kama akimaliza wa pili.
Wa pili.
Lakini kama akifanikiwa kumaliza wa kwanza, Omari,
Akifanikiwa kumaliza wa kwanza, faida yake ya kwanza ni kwamba anakutana na watu ambao kwenye kundi walikuwa wako kwenye nafasi zile za pili. Kwa mfano inaweza ikatokana akakutana na Simba.
yes, Simba maana kama akimaliza wa pili, si bado
Kama kimaliza nafasi ya pili.
Simba ya, kama akimaliza wa pili, kwa maana Simba miongoni mwa timu ambazo huenda akakutana
haijaisha.
TP Mazembe.
nazo, huenda akakutana na TP Mazembe au Mamelodi Sundowns, kwa sababu game za mwisho ndo zitaamua hatima ya Al Hilal,
TP Mazembe au Mamelodi Sundowns, Al Hilal Omdurman ya Sudani ama Esperance de Tunis.
Esperance de Tunis. Wote hao ni washindani ambao huenda akakutana nao, ila katika vitu ambavyo haviwezi kubadilika, yani kama akimaliza wa pili, yani ASEC yeye hafikirii ni nani, yani kwenye kundi la Simba, Yanga akimaliza wa pili anaweza akakutana na ASEC, lakini akimaliza wa kwanza ndo kuna hizo option ambazo tumezitaja hapo.
Kama ulikuwa haufahamu, naomba nikufahamishe kwamba usichokijua kwamba kuelekea kwenye hatua ya robo finali ya Klabu Bingwa Afrika, mkemia mkuu pamoja na Swaiba, Yanga vipi?
Ah, safi tu, tuendelee.
Yani timu ambazo msimu uliopita walizokuwa zikiitwa, walikuwa wanaita timu dhaifu kwenye mashindano ya kombe la shirikisho CAF Confederation Cup, kwa sababu zilikuwa zinashiriki mashindano hayo, timu zote tatu zimefuzu hatua ya robo finali. Yanga amefuzu, ASEC Mimosas pamoja na TP Mazembe.
Amefuzu.
So hizi ni timu zilizokuwa ya shirikisho ambazo zimefuzu zote, zina mchezo mmoja mkononi na zimeenda robo finali. Kama ulikuwa ufahamu hilo, basi inabidi ulifahamu hilo. Na kama pia ulikuwa haufahamu, Yanga ndio wamefunga magoli mengi zaidi katika kundi lao, si ndio?
Yeah.
Yes, wakiweka mpira nyavuni mara 9 na wakiwa wamefungwa mabao 5 kwenye mashindano ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Na wakumbuka hapo wamemkanda Belouizdad mabao
Yaani yule ndo kawapa faida ya kutosha.
4. Ukiingia tu robo finali unaondoka na kitita cha bilioni 2 na ndugu zake pia, ndugu zake maana yake na ushee tunamaanisha. Bilioni 2 na zaidi, bilioni sinafuata milioni. Na ndugu zake hao. Katika pointi zake pia Young Africans ameongeza pointi 3 pia katika alama alizonazo kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF, lakini pia anakwenda kuongeza namba na alama za uwakilishi wa nchi, sawa bwana, kwenye timu 4 ambazo zitashiriki kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa 2 na zile za kombe la shirikisho 2. Na kama ulikuwa haufahamu, kundi D ni Al Ahly pekee ambaye mpaka sasa hajapoteza mchezo wowote wa klabu bingwa makundi mpaka sasa, tukiwa tunaelekea kwenye mchezo wa mwisho. Je, atapoteza dhidi ya wananchi ama itakuwaje?
Swala la kusubiri.
Na kuona kama hii ngoma itawamba sana ama itapasuka, basi tusubiri na kuliona hili.